Sauti inayokupa uhakika na kukuelekeza kwa Kristo Yesu. Tumaini lenye Baraka.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilisubiria tumaini lenye baraka. Tukilisubiria tumaini lenye baraka. Njombe, ninasema tuko hapa tunalisubiria tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Njombe, pamoja na wote mnaofuatilia mikutano hii, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Wenye furaha fanya namna hii, fanya juu kabisa, punga ukiwa unatabasamu, kisha mshangilie Bwana na useme amina. Amen, amen, amen. Ninaendelea kubarikiwa sana na mikutano hii. Sijui kuhusu wewe, mimi ninabarikiwa sana. Dr. Magomere, tunashukuru sana. Kitu ambacho sikujua ni kwamba sausage bwana, sausage. Basi kwa neema ya Bwana, kuanzia leo mimi na sausage basi. Njombe Net Event ndio imenitenganisha na sausage. Bwana akubariki sana. Pastor Bihene leo leo umeamka kivingine mzee. Bwana akubariki sana. Ile kitu ilikuwa imekaa vizuri. Siku nyingine lakini huo unatushtua mapema. Huo unatutendea wema, maana mimi nimeshika simu tu hapa nyuma nakumbuka listi ya maagano niliyoyafanya kizembe kizembe. Si unajua ukifurahi tu umepikiwa pilau hivi umekula umeshiba, unamwambia mama mwakani na kupeleka Dubai. Sasa leo listi imeshushwa, inabidi niondoe maagano. Sasa inabidi uniombee bwana. Barikiwa sana kwa huduma nzuri na kwa namna ambavyo Mungu anakutumia. Kaka yetu na rafiki yetu Mchungaji Jonas Singo, tunakushukuru sana kwa kuturejesha madhabahuni kwa maombi. Mungu akubariki sana. Huduma yako inatubariki, inatutia nguvu, inaufanya mkutano huu kutulia na kuwa wa kiroho. Na kwa kweli tunauhisi uwepo wa Mungu mahali hapa kwa sababu ya huduma ya maombi. Asante sana. Nina habari njema kwenu kutoka Arusha International District. Yupo mchungaji pale anaitwa Mchungaji Baraka Masigo. Kanisa linaitwa Riverside. Wameweka kambi ya afya pale, na kuna mgonjwa alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye sikio kwa muda mrefu. Amekwenda sehemu mbali kutafuta matibabu bila kupata, lakini kupitia kambi ya afya iliyoko pale wanapaita Resort, kupitia kambi ya afya iliyoko pale Resort, Mungu amemgusa mgonjwa yule, amepona. Anasema anakwenda kutafuta sadaka ya shukrani. Kama ulikuwa una mashaka juu ya matendo makuu ya Mungu, hata sasa Bwana bado yuko kwenye biashara ya kuwaweka watu wake huru. Salamu nyingi kutoka Belgium. Kule kuna yule nadhani sijui ni mama mkubwa, sijui ni bibi, ni ndugu yangu anaitwa Rose, na ameweka kituo nyumbani kwake. Watu watano wanatufuatilia kila siku kutoka Belgium, nao wanapokea tumaini lenye baraka kutoka Njombe. Sasa leo hawa rafiki zangu bwana, Pastor Bihene na Magomere walienda Barber Shop hapo hivi. Kuna barber shop inaitwa CK Barber Shop, haiko mbali, Hapo hivi upande mwingine wa barabara walienda kujiweka sawa sawa. Hata kama mmewatazama vizuri na nyie mnaweza kushuhudia wako sawa. Wakiwa wanajiweka sawa, wanashangaa kusikia redio ya Barber Shop inapiga mahubiri tuliyokuwa tunayafanya jana. Na wanasema inapofika muda wa vipindi ile Barber Shop huwa inajaa. Watu wanakuja kutafuta tumaini lenye baraka. Wakawashangaza, wakaanza kumwambia, we dokta ulifundisha hiki, ukafundisha hiki, na we wa familia ukafundisha hiki, na hata jana tulijua mambo ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Wanasema wanatufuatilia. CK Barber Shop, Mungu awabariki sana. Tunafurahi kuwa pamoja nanyi. Kule Kariakoo, kanisa la Waadventista wa Sabato Kariakoo, kuna rafiki yangu anaitwa Lucy amenipigia simu, ameniambia kituo kiko active, watu Kariakoo wanatafuta mafyekeche, lakini pia wanalipokea tumaini lenye baraka. Kariakoo tunawakaribisha sana. Soko kuu la Njombe limeweka screen 3 ndani ya soko, na kutokea hapo tumaini lenye baraka linasikilizwa. Kwa nini usiseme amina? Hii habari si ndogo hii. Ilala, Dar es Salaam, Njombe Day Adventist School, wako pale vijana wanapokea tumaini lenye baraka. Dumila Morogoro wana kituo ambacho watu wazima ni 41 na watoto ni 28, na huko Dumila Morogoro nako tumaini lenye baraka linawafikia. Niseme nini sasa kuhusu Ifakara? Lakini hawa wa Mlimba wamenifurahisha. Kuna mahali panaitwa Mikoroshini Mlimba. Hapa wana vituo 24 vinavyopeleka mahubiri kutoka Njombe. Tumaini lenye baraka, wapendwa, limepiga hodi mpaka Mlimba huko jamani. Sasa mnadhani hiyo ni nzuri? Ngoja niwape nzuri zaidi. Walio tayari kwa nzuri zaidi fanya namna hii. Kuna jimbo linaitwa NGBF, makao makuu yake hapo Kahama. Pale kuna gereza linaitwa la Kinegele. Hivi unajua kwamba habari za tumaini lenye baraka zimepenya kuingia mpaka ndani ya gereza? Wafungwa pamoja na askari wanasikiliza na wanapokea tumaini lenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika. Lakini jamani, hata sisi tumekuwa tukiwasema wengine. Jamani, hata hapa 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 jamani, kwani mpo au hapa? Tumaini munalipokei kutokea kituo kikuu, na sisi tunapokea tumaini lenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijifunza kuhusu Adamu wa kwanza aliyetuangusha. Tunajifunza tukaona Adamu wa pili alikuja akatuinua kutoka katika dhambi. Adamu wa kwanza alishindwa, Adamu wa pili alishinda. Adamu wa kwanza ni wa mwilini, Adamu wa pili ni wa rohoni. Adamu wa kwanza amenapotea milele, Adamu wa pili anatupatia uzima wa milele. Na leo sasa ninataka nifundishe habari za wokovu unaopatikana kupitia Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu unaopatikana kupitia Adamu wa pili. Kwa nini tusiombe? Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu leo pia utanena pamoja nasi. Tuko tayari kuisikia sauti yako ya upole na ya upendo ikituelekeza na kutukaribisha katika haki yako. Tuko tayari kuona namna Adamu wa pili anavyotuokoa. Ninaomba useme na vina vya mioyo yetu. Na mwisho wa somo hili, wito utakapoitwa, mpatie mtu fulani hapa ujasiri wa kusimama na kuungana na wewe kwa kuwa amekuamini. Asante kwa kuwa unasikia na kujibu tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, jana tulisema ya kwamba dhambi ni zaidi ya yale matendo tunayoyafanya. Tulisema sisi wanadamu tunazaliwa tukiwa na hali ya dhambi, tuna tatizo ndani yetu, tuna mzizi, kuna jambo linalotupelekea tuitafute dhambi kiurahisi kuliko kumtafuta Mungu. Na sasa jana tukaona kwamba Adamu wa pili amekuja. Kazi ya Adamu wa pili ni nini? Luka sura ya 19 fungu la 10, Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Adamu wa pili alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu kilichomleta hapa duniani ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hakuja kushughulika na watu ambao wamekwisha jikamilisha. Hakuja kushughulika na watu ambao tayari wako vizuri. Hakuja kushughulika na watu ambao wamejitafuta. Kusudi lake lilikuwa ni moja tu, ya kwamba ninakwenda duniani na ninakwenda nikiwa na kusudi la kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ujumbe wa leo wapendwa, ni ujumbe kwa ajili ya mtu aliyepotea katika dhambi. Ujumbe wa leo unaletwa kwa ajili ya mtu aliyeshindwa. Huu ni ujumbe maalumu kwa ajili ya mtu ambaye amekata tamaa katika maisha yake ya Ukristo na mahusiano yake na Mungu. Ujumbe wa leo ni ujumbe maalum kwa ajili ya mtu ambaye ameingia kwenye uraibu na uraibu umemlemea na tumaini limepotea. Yaani hata familia wamemkatia tamaa, kanisa imemkatia tamaa, jamii imemkatia tamaa, masaa yote ananuka pombe, ananuka bangi, madawa ya kulevya, yawezekana ni kahaba na maisha yamemlemea, amezama kwenye dimbwi la dhambi. Jioni ya leo nimesimama hapa kukwambia Yesu alikuja kwa ajili yako. Alikuja kutafuta kilichopotea. Kwa nini Yesu atafute kilichopotea? Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3 fungu la 10 na la 11. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Nirudie tena. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Mgeukie jirani yako, mtazame usoni, machoni vizuri, mkutane. Chagua mmoja, acha kurusharusha macho huku huku. Chagua mmoja. Shika mawili, moja umponyoka. Umemtazama machoni, muulize, hivi wewe una haki wewe? Muulize, wewe ni mtu mwema? Muulize, wewe ni mkamilifu? Anasemaje? Anatabasamu tu kwa aibu. Geukia jirani mwingine. Nishakwambia usihangaike na watu wasio na majibu. Huyu mwingine wala usimuulize, mwambie wewe hauna haki. Mwambie wewe si mkamilifu. Kuna mama sasa amekaa pembeni ya mume wake ndio ameweka na wewe sio mkamilifu. Wewe mama wewe. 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 Biblia iko wazi. Iko wazi ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Jana tuliona Warumi 3:23 ya kwamba sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Dhambi imemharibu mwanadamu kiasi kwamba mwanadamu hata sensi ya kumtafuta Mungu haimo ndani yake.
Dhambi imemchonganisha mwanadamu na Mungu, mahusiano yameharibika. Mwanadamu sasa hayatafuti mapenzi ya Mungu, anatafuta njia ya mwovu na shetani. Na Biblia inasema Yesu amekuja kutafuta, kwa sababu mwanadamu akiachwa peke yake anapotea milele. Kama Yesu asingelikuja kututafuta, tungeangamia milele. Maana dhambi imetuchonganisha na Mungu kiasi kwamba hakuna yeyote anayemtafuta Mungu. Na hata akaandika kwenye Yohana sura ya 15 fungu la 16. Mnisamee watu wa PowerPoint, mnisamee sana. Mnisamee sana, sikuwapa ili fungu. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, ni mimi ndio niliwachagua ninyi. Wanadamu wenye dhambi, mioyo yetu siku zote inafanya uadui na Mungu, inamkimbia Mungu, na ni Mungu mwenyewe wapendwa ndiye anakuja kututafuta sisi. Hili swala wapendwa linaonekana mwanzo kabisa, kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Baada ya mwanadamu kuwa ameanguka dhambini, Mwanzo sura ya 3 fungu la 9, Biblia inasema Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Mungu yuko kwenye biashara ya kumtafuta mwanadamu. Mwanadamu Adam, Adam, Adam mtoto wangu, Adam niliyekuumba kwa mfano wa Mungu, Adam niliyekuumba kwa sura ya Mungu, uko wapi? Na habari njema ni hii, hata katika mikutano hii ya Njombe Net Event, Mungu anakutafuta wewe. Ameileta mikutano hii ili akutane na wewe. Fungu la 10 la Mwanzo sura ya 3. Fungu la 10 la Mwanzo sura ya 3. Fungu la 10 la Mwanzo sura ya 3. Akasema, sikia Adamu anachosema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Baada ya dhambi, mwanadamu amekuwa kwenye biashara ya kumkimbia Mungu, na Mungu yuko kwenye biashara ya kumtafuta mwanadamu. Mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yohana 3:16 iko wazi. Kwa maana jinsi hii tuliisoma Jumamosi, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili upate wokovu unatakiwa kufanya jambo moja tu. Ili uokolewe unatakiwa kufanya jambo moja tu. Ili utoke kwenye dunia hii ya dhambi na kufanywa mrithi wa uzima wa milele, wewe unafanya jambo moja tu, nalo ni kuitikia kafara ya Kristo kwa kumwamini. That's it. Unajua Ukristo ni rahisi sana. Hakuna dini rahisi kama Ukristo. Dini zote duniani waumini wake wanafanya kazi ya kumfurahisha Mungu. Wanafanya kazi ya kufanya vitu vinavyomfanya Mungu asikie raha na amani. Lakini Ukristo unasema Mungu anafanya vyote kukufurahisha wewe, anafanya vyote uwe na amani, anafanya vyote ili uokolewe, na wajibu wako ni kuitikia kwa kumwambia Yesu, ninakuamini na umeokolewa. Njombe, hamjasikia? Mungu akishafanya vyote, wewe ni kimoja tu, sema niko hapa Bwana, ninakuamini, na unapewa uzima wa milele. Nani alianza? Mungu. Alifanya nini? Alipenda. Mungu. Halafu akafanya nini? Akatoa. Mungu.
Wajibu wako amini. Yoyote atakayemwamini anaupata uzima wa milele. Kwa nini usiseme amina? Wapendwa, Ukristo na wokovu, wokovu katika Biblia unasema Mungu amefanya vyote ili wewe upate uzima wa milele. Vyote. Wajibu wako ni kuitikia kwa kumwamini. Na Mungu anataka tumwamini. Ana shauku ya kuwaona wanadamu wakimwamini. Mungu in fact anatuamrisha tumwamini. Pastor, umetoa wapi hiyo? Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 3. Baada ya Mungu kufanya vyote, anachotaka kutoka kwako ni kimoja tu. Yohana wa kwanza sura ya 3 fungu la 23. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini. Hii ndiyo amri yake. Hili ni ombi lake. Hili ni ombi lake. Hili ni pendekezo lake. Hili ni tamanio lake. Hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Mungu baada ya kufanya vyote kwa ajili ya mwanadamu, anasema mwanadamu, jambo moja tu kwako, tafadhali niamini, tafadhali nikubali. Na ukifanya hivyo, wewe tayari unafanywa mrithi wa uzima wa milele. Hilo ni tumaini lenye baraka, kwamba wokovu ni kazi ya Mungu, sio kazi yako. Hamna kitu unachoweza kufanya kuongezea kile Mungu anachokifanya kukuokoa. Hakuna chochote unachoweza kufanya ili umwambie Mungu, pamoja na kafara yako nimeongezea haka hapa, naomba uniokoe. Hakuna. Ngoja, Matendo sura ya 16. Matendo sura ya 16. Kuna kisa pale, kuna habari ya Paulo na Sila. Paulo na Sila wamefanya miujiza na mambo ya ajabu kiasi kwamba watu wakasema, hawa watu hawa ni hatari, wanaleta ghasia, wakamatwe hawa, wakamatwe. Wakakamatwa Paulo na Sila. Biblia inasema baada ya kukamatwa wakachapwa mijeredi, viboko kisawasawa, wakanyukwa, na baada ya kunyukwa wakafungwa gerezani. Wakiwa ndani ya gereza, Biblia yangu inasema Paulo na Sila wakaanza kuomba. Haleluya! Kuna nguvu katika maombi. Unajua maombi yanabadilisha maisha. Unajua maombi yanamweka mtu huru. Unajua maombi yanaunganisha moyo wa Mungu na wa mwanadamu. Kuna nguvu katika maombi. Kama wewe huwa uombi, ninakuomba kupitia mikutano hii, anza kufanya maombi kila saa, kila dakika, kila pumzi unayoitoa iwe ni ombi kwa Mungu wako. Wakiwa gerezani wamechapwa viboko, wamechoka, wakaanza kuomba. Unajua nyie, kama hujawahi kuexperience nguvu ya maombi huwezi kuelewa. Siku moja ninaendesha gari. Sasa sio siku hizi Pastor Singo nikiwa nimezeeka, nilikuwa bado kijana, sina mke, sina nini. Alafu ninaendesha kwenye highway. Highway yenyewe barabara 4 zinaenda, barabara 4 zinarudi. Kwa hiyo ni njia ambalo hata ukilala kwa kweli linaenda tu, maana barabara 4 upande mmoja, barabara 4 upande mwingine. Nimekanyaga mafuta, maana kwenye ile highway hizo nchi za wenzetu ukikaa huku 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 ni waenda pole, wa babu, wa bibi, zile spidi sijui 70, 80 huku. Ukifika 100, 120 hapa katikati, 120 kuendelea ni huku. Na kwa kawaida hizo highway gari moja la huku 120 kuendelea likipata ajali, kwa sababu ya spidi, lazima gari nyingine zinazotoka huko nyuma zinakuja tu zinatua t t t. Mimi tuko na mdogo wangu anaitwa Penya. Penya, hiyo ndio jina la mdogo wangu Penya. Msitegemee jingine, yani yeye anaitwa Penya. Penya ilikuwa ni mkakati wa Injili. Ni kama kuita mtoto TMI.
Au kuita mtoto Tumaini Lenye Baraka kwa sababu amezaliwa wakati wa mikutano. Huyu jamaa alizaliwa kipindi cha kupenyeza Injili. Baba akasema huyu atakuwa mpenyeza Injili, hivyo basi akamtazama akasema huyu ataitwa Penya. Tuko na mdogo wangu Penya, huyu ndo anayenifuata. Nimekanyaga gari mzee, bati yani gari imekaa hivi, mguu uko chini, kwa sababu ukiwa kijana ni kana kwamba yani kifo hakipo. Yani ni kana kwamba wanaokufa tu ni watu ambao hawako serious kijana. Kwa hiyo gari yani hata hofu hamna. Yani umekanyaga, yani mguu uko chini. Ghafla ghafla tukaona mlipuko mkubwa mbele, moshi umejaa, vumbi, hatuoni mbele, sijui cha kufanya. Na unajua ni ghafla, yani ni hivi tu. Mdogo wangu nikasikia analia, anasema Yesu tuokoe. Jamani, sio mimi niliyeomba. Natamani ningesema kwamba ni mimi, lakini kwa sababu anasikia inabidi jamani, mnyonge mnyongeni haki yake. Yeye ndo akaomba akasema Yesu tuokoe. Sijui tulitokaje upande huu wa magari yaendayo kasi, tukavuka hapa, tukavuka hapa, tukavuka hapa, tukajikuta tuko kwenye sehemu ya magari. Yani hii imewekwa magari yaliyoharibika, kwamba gari likiharibika, kwa sababu ni barabara yaendayo kasi, ukiharibikiwa na gari kaa hapa. Nikakuta gari letu limesimama huku mahali pa magari yalipoharibika. Kuna nguvu katika maombi. Wakaanza kuomba. Wakiwa wanaomba Paulo na Sila, Biblia inasema ardhi ikatetemeka, ardhi ikatetemeka, kukawa na tetemeko. Baada ya ardhi kutetemeka, milango ya gereza, Biblia inasema ikafunguka. Baada ya milango kufunguka, yule askari aliyepewa kazi ya kuwalinda alipoona milango imefunguka akapaniki, akataka kujiua. Unajua kwenye maisha haya bwana, kuna watu hawajui kutatua matatizo. Yaani kitu kidogo tu najiua. Pastor Biene, uongee na hawa vijana. Kaandikiwa tu message, we mbaya na kipilipili chako sikutaki, najiua. Huyu mkuu wa gereza ameona tu milango imefunguka, hata hajafanya ukaguzi, hajapiga doria, najiua. Ndio Paulo anamwambia Bwana usijiue, tuko hapa, hakuna aliyetoroka katikati Yesu. Yaani ukiwa na Yesu iko hivi, hata mahali pasipofaa, ili mradi Yesu yuko pamoja nawe, uko salama. Uwepo wa Yesu ndio unaofanya tofauti. Haleluya! Hatuna pa kukimbia, tuko hapa. Yule jamaa akashtuka, mpo? Akatafutiwa taa, akahesabu wote wapo. Hiyo kitu ikamshangaza. Matendo 16 fungu la 30. Kisha akawaleta nje akasema, yani alikuwa anataka kujinyonga kwa sababu akidhani wameenda nje. Baada ya kugundua wapo, yeye mwenyewe ndio akawatoa nje. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu. Hivi kati ya mfungwa na askari nani bwana? Unajua Mungu anaweza akakufanyia vituko mpaka hii medula oblongata ikahamia huku huku pakaja huku, yani ukavurugwa vurugwa tindinganya. Jamaa, twendeni nje. We, si ni wafungwa, twendeni nje, tumetoka. Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Anauliza, nifanye nini nipate kuokoka? Fungu la 31, Matendo sura ya 16 fungu la 31. Hata walipomuona, no, Matendo 16 fungu la 31. Matendo 16 fungu la 31. Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Sikia walichomjibu, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Walimwambia aanze kwenda kanisani, walimwambia aache kunywa pombe, na wauliza, walimwambia aache mke wa pili. Walimwambiaje? Kama unataka wokovu, Yesu amekwisha fanya yote, lako ni moja, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Haleluya. Yuko mtu hapa anasema, nifanye nini nipate kuokoka? Nifanye nini ili niende mbinguni Yesu akija mara ya pili? Jibu linapatikana Matendo 16:31, mwamini Bwana Yesu utaokoka.
That's it. Yule bwana unajua alikuwa amechanganywa, ametindinganywa. Fungu la 32 Matendo 16. Wakamwambia neno la Bwana. Yaani walipomwambia muamini Bwana Yesu upate kuokoka, baada ya hapo wakaanza kumfundisha neno la Bwana, yeye na wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku. Huyu ni askari, hawa ni wafungwa, milango imefunguka, yeye ndo amewatoa nje. Anataka wokovu, wanamwambia muamini Bwana. Halafu anasema twendeni nyumbani kidogo. Baada ya kuwafikisha nyumbani, nini kinatokea? Sikia. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, yani vile vidonda vya mijeredi. Huyu askari ndio akaanza kuyaosha. Kwa nini usiseme amina? Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Haikuhitaji mwaka mzima, haikuhitaji wiki tatu za Njombe nne. Saa hiyo hiyo akasema namwamini, akabatizwa. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Huyu jamaa alianza kwa kuona matendo makuu ya Mungu. Gereza imefunguka, wafungwa hawakimbii. Halafu akalisikia neno la Mungu, halafu akaamini, halafu akabatizwa, halafu akapata furaha. Haleluya! Kuna raha katika kumwamini Mungu. Unajua ukimwamini Mungu bwana, wewe unalala usingizi. Wengine watalala wewe, hofu, mashaka, woga, wasiwasi. Mambo yako ukiyaweka mikononi mwa Mungu, you are at peace. Akafurahi. Matokeo yake nyumba yake yote ikaguswa, yote yote ikaamini. Unataka wokovu? Wewe kwenye kituo huko unataka wokovu? Jambo ni moja tu, mwamini Yesu utaokolewa. Ah, pastor, mbona hiyo kama vile haijakaa vizuri? Tumtazame Yesu. Yeye Yesu hili swala la wokovu analionaje? Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 fungu la 25 mpaka 29. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Wajua hawa watu bana, hawa watu wana saikolojia kama yetu. Vijana wa kwenye mitambo na oba, hawa watu hawa ambao walikuwa wanaonana na Yesu wana saikolojia kama yetu. Wamemuona Yesu. Yesu si bwana mkubwa, anafanya miujiza nini, mikate nini, samaki nini. Yaani alipo Yesu lunch sio shida. Wanapomuona tu Yesu wanaanza kuchangamka, mkuu, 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 bosi, bosi, kaka, bigi. Maneno gani wengine vijana wanatumia? Tajiri, tajiri. Mshua, mshua tunaona umefika bwana. Wanamwambia hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia rabi. Yaani hiyo rabi ndio kama mkuu, bosi, tajiri, mshua. Wewe umekuja lini hapa? Mbona hujatupa mtonyo? Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu muliona ishara, bali kwa sababu mulikula ile mikate mkashiba. Biblia ni kitabu kitamu sana. Kwa nini usiseme amina? Hiki kitabu hiki, yaani unajua hiki ni kikali kuliko hata movie za Wakorea. Ni vile hujui tu. Ni vile hujui tu. Kina ladha. Anaambia nyie, hii mambo ya rabi, tajiri, mkuu, bosi, mshua, nyie si wala si nini, nyie shida yenu mikate. Msikitendee kazi Chakula chenye kuharibika, Yesu akawaambia, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Acheni kuhangaika na mambo yanayopita madogo madogo tu, shughulikeni na mambo ya umilele, ambacho mwana wa Adam atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, sikia, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa. Munataka kuyajua mambo ya Mungu? Munataka uzima wa milele? Munataka kufanya kazi za Mungu? Munataka kushika mambo ambayo hayapiti tu, mshikamane na mambo ya milele? Kama hiyo ni shauku yako, Yesu anasema jambo ni moja tu, mwamini yeye, mwamini yeye, mwamini yeye, mwamini yeye, mwamini yeye. Moja tu. Anasema mengine yote ni mimi nayashughulikia, la kwenu mwaminini yeye. Tufanye nini ili tupate uzima? Jibu ni rahisi, mwamini Yesu. Natamani tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili liwake ndani yangu. Nifanyeje pasta? Mwamini Yesu. Ninatamani kwenda mbinguni Yesu ajapo mara ya pili. Nifanyeje? Mwamini Yesu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Hauokolewi kwa chochote unachokifanya. Hamna kitu mwanadamu aliyeanguka dhambini anaweza kukifanya ili aokolewe. Never. Vyote vimefanywa na Mungu. Wewe unaitikia kwa kumwamini yeye. Mgeukie jirani yako, shika mkono wake, mpe tabasamu, mwambie jirani, o jirani, hivi unajua kwenda mbinguni ni rahisi? Unaona ni kama anajua. Achana naye, geukia jirani mwingine, shika mkono wake, mwambie jirani, o jirani, kwenda mbinguni ni rahisi kuliko kwenda Marekani. Ni moja tu, mwamini yeye. Ukitaka kwenda Marekani leo, tunaanza kuuliza una passport wewe? Aha, sasa hiyo passport hiyo inabidi upate visa, sawa. Ili upate visa inabidi utafute bank statement, sawa. Ili upate bank statement lazima uonyeshe liquidity, sawa. Tutaaminije kwamba ukienda utarudi wewe Magomere? Tutaaminije kwamba ukienda utarudi? Inabidi tuletee cheti cha ndoa na utuhakikishie mke wako amebaki hapa, ili ukienda kule ukimisi urudi. Haya, unapeleka cheti cha ndoa. Bihene wewe, wewe mke wako hatuna uhakika sana, ulete na vyeti vya watoto kuzaliwa, ili hata kama mama umpendi sana basi watoto watakurudisha. Yaani kwenda hapo Marekani ni kazi kweli kweli. Mbinguni moja tu, muamini Yesu. Wapendwa, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kristo ametupatia neema, sisi tunaitikia kwa kumwamini. Warumi sura ya kwanza 16 mpaka 17. Kwa maana siionei haya Injili. Kwa nini? Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Paulo anasema sionei haya Injili, kwa sababu Injili ni habari njema ya Mungu iletayo wokovu kwa kila mwanadamu aaminaye. Kila anayeamini anapokea wokovu. Haijalishi ni mweusi, ni mzungu, ni maskini, ni tajiri, ni mwanamke, ni mwanaume, ni kijana, ni mzee, yeyote aaminie anapokea wokovu. Kwa nini usiseme amina? Na anasema fungu la 17, kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki Ataishi kwa imani. Wapendwa, Mungu anatamani uitikie kafara yake kwa kumwamini yeye, na hiyo inatosha. Nikupe mfano wa watu wawili katika Biblia. Ukisoma Luka sura ya 18 kuanzia fungu la 18 unakutana habari za kijana tajiri yule aliyemfuata Yesu. Akamuuliza, hivi Bwana, nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Mnalisikia hilo swali? Mnalisikia hilo swali? Niongezee ongezee kitu gani ili nipate uzima wa milele? Lakini ukifika Luka 19 unakutana na habari za Zakayo. Hana chochote. Kwanza ameshakata tamaa. Anasema mimi nikimuona tu basi sina cha kufanya, sina cha kuongeza. Yule tajiri alionekana kuwa mtu wa kidini, maana Yesu alipomwambia ishike sheria, akasema Bwana, kama ni sheria nimeshika zote. Tena na nyingine akamkumbusha, si ni hii na hii na hii, hizo nimezishika tangia nikiwa mtoto. Zakayo alijulikana kama mdhambi na mdhalimu, maana alikuwa ni mkuu wa watoza ushuru. Huyu tajiri anauliza, nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Nichangie nini ili niokolewe? Zakayo alimkaribisha tu Yesu kwa furaha nyumbani na kwa moyo wa toba. Huyu tajiri alishindwa kuachia kile kilichokuwa kimeshika moyo wake. Maana baadaye alipoambiwa uza ulivyo navyo kisha unifuate, huyu tajiri akasema hii ni ngumu. Huyu Yesu ndo anasema kwamba mbweha wana mapango, mimi sina pa kulaza kichwa, na anataka niuze vyote nimfuate. Hapo hapana. Zakayo alipo tu muamini Yesu, kabla hata hajaagizwa, anamwambia Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama kuna mtu nilimdhulumu namrudishia mara nne. Yule aliyekuwa anatafuta wokovu kwa kuongeza vya kwake, nifanye nini, vilimshinda. Yule aliyepokea wokovu kupitia Kristo Yesu aliona thamani ya kuwa na Kristo ni ya muhimu kuliko vyovyote vile tena. Akasema niko tayari hata kutengana na utajiri wangu ili mradi nimempata Yesu. Unataka uzima wa milele? Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu, inatosha. Lakini wale wanaomwamini Yesu huwa wanazaa matunda. Nimesema wanaomwamini Yesu huwa wanazaa matunda. Hukai tu na imani ukabaki tu mimi namwamini Yesu na uzai matunda. Mimi namwamini Yesu na uzai matunda. Matusi unatukana kama dictionary mpya, mimi namwamini Yesu na upata uzima wa milele. Biblia inasema mwamini Yesu ni hatua ya kwanza. Imani inaanza kuzaa. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 fungu la 16. Mtawatambua kwa matunda yao. Yakobo sura ya 2 fungu la 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Aha, kumbe ukimwamini Yesu, matokeo ya kumwamini Yesu ni kuzaa matunda mema. Zakayo alipomwamini Yesu alitubu, akasema nusu ya mali yangu nawapa maskini, na niliowadhulumu kwa kuwa nimewatia hasara. Hii imani inanisukuma niwarudishie mara nne zaidi ya kile nilichowadhulumu. Kinachomsukuma ni imani yake kwa Yesu. Ukimwamini Yesu, automatically lazima matunda mema yataonekana ndani yako. Siwezi nikaieleza hii vizuri. Mwaka 2008 ninafanya mwaka wa kwanza wa masomo ya teolojia. Niko chuoni huko ugaibuni huko. Sasa ile practicum ya kwanza, Pastor Bihene, unaelewa? Nikapelekwa kwenye kanisa mahali fulani panaitwa Brighton. Brighton. Pembeni huko unavuka London kwa chini huko unaenda mpaka baharini.
Nikaambiwa niende nikajifunze kwa yule mchungaji senior. Yule mchungaji senior, nikiwa baada nimekaa pale kwa muda kidogo, yule mchungaji senior akasafiri. Akaniambia sasa shughuli za ibada hii ya weekend hii utazisimamia wewe. Kwa kichaka pewa lungu. Hivi unajua yule mwaka wa kwanza chuoni unakuwa na moto wa injili, yani unatamani kila mtu unayemuona tu uhubiri uhubiri, yani unawashwa washwa kuhubiri habari za Yesu. Pastor naye amesema nimepata safari, inabidi niondoke, kwa kuwa wewe mchungaji masomoni huko hapa, basi Jumamosi hii utasimamia mambo ya ibada hapa. Haleluya, amina. Nimeachiwa kanisa, duka nimekabidhiwa mimi. Ilikuwa ni winter. Hiki kisa nimewahi kukitoa, wengine wanakifahamu. Baridi kali. Nimefika ofisini mapema, maana sasa si mchungaji hayupo, mimi ndo mchungaji sasa. Mapema nimefika ofisini, niko pale naandika ubiri notes, unapanga, unatoa, unaweka, unatoa, weka mifano, Kigiriki kidogo, Kigiriki chenyewe hata kishiki, lakini unalazimishia umo umo. Si umeachiwa kanisa. Nikiwa ofisini, vitu vinaendelea huko nje. Akaingia shemasi mkuu wa kike, akaniambia, Pastor, Pastor, kuna kihoja kanisani leo. Nikasema Mungu wangu, yaani leo tu ndio kwanza nimeachiwa kanisa, halafu leo hii na vihoja vinaanza. Mungu, ni nini? Namuuliza mama, shida ni nini? Anasema pastor, hiki siwezi kukueleza, lazima uone. Nikadhani mama, au kanisa linawaka moto, maana sasa hii ishakuwa mkosi. Anasema pastor, hiki hakuna lugha ya kibinadamu ya kukueleza. Kumbuka huyu ni shemasi mkuu. Hakuna lugha ya kibinadamu ya kukueleza, njoo uone. Nikamwambia sawa, twende. Akasema sasa ili uone inabidi utokee, na kanisa lile lilikuwa lina structure kama hii. Kuna mlango wa kuingilia huku na kutokea huku, katikati kuna mlango mwingine na kutokea, na mwisho kuna mlango mkubwa. Kwa hiyo akaniambia ingilia mlango wa mbele pembeni, tembea lakini uangalie kulia. Ukipita utaona kihoja. Halafu ukifika nje ya mlango zunguka urudi ofisini tuzungumze. Shemasi mkuu amenituma. Mimi ndio nimeachiwa kanisa, pastor hayupo. Ingekuwa wewe ungefanyeje? Na kuna kihoja. Nikatoka kwa uaminifu wote. Kimbute, nikaanza kutembea nikiangalia. Nilipoingia kwa kweli hapo katikati palikuwa na kihoja kimeketi. Nikakicheki. Unajua kuna vitu ukivitazama huna uhakika kwamba nimeona chenyewe au. Nikapita. Nilipofika huku nikajiuliza hivi nimeona nini? Nikavunja masharti ya shemasi mkuu, ikabidi nirudi tena ili nijihakikishie. Nikapita, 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 nikarudi kwenye kanisa pale. Ameketi dada, binti mdogo, miaka 17, 18, binti mdogo, binti mdogo. Ameketi, jamani, jamani. Hapa kichwani amepiga rasta. Ile rasta proper, ile la kidube, sio hizi za nani, hizi za nywele sijui za Kifaransa za Kichina, proper la kidube liko hapa. Hapa amenyoa hizi zinaitwa nini? Nyusi amenyoa. Halafu amechora mstari umepeta hivi, umeshuka hivi, umeenda hivi. Baadaye nikaambiwa hiyo inaitwa sina mume. Nilikuja kuambiwa baadaye, nilikuwa siijui. Hapa usoni amepaka rangi, yani zile rangi zote za kwenye upinde amezimaliza usoni, kope za zambarau, humu nusu kijani, nusu sijui nini. Mdomo hapa kachinja kuku vizuri kabisa, yani amechinja na hajaosha, mdomo umejaa marangi. Hapa amevaa t-shirt ya mdogo wake, sio ya kwake, ya mdogo wake. T-shirt inaitwa crop top. Mama ananiangalia anasema, Pastor, crop top ndo nini? Crop top ni ile t-shirt inayokaa tumbo liko wazi. Hapa kuna vidude vinaning'inia, yani kama vieleni, kama vibangili, kama vicheni, mimi sijui, sasa mimi si mchungaji nitavijulia wapi, lakini viko hapa kwenye kitovu. Hapa amevaa kitu kinaitwa hot pant. Hot pant. Hot pant, mama mchungaji ananiangalia anasema, "Hey pastor, hayo nayo yamevuviwa." Hot pant, mama mchungaji, ni kaptula ambayo mifuko, yani hii mifuko hii ni mirefu kuliko kaptula yenyewe. Kwa hiyo yani mfuko unapitiliza lakini kaptula imeishia mitaa ya kati. Hot pant. Na amekaa kanisani. Hicho ni kihoja. Nikarudi nikakuta shemasi mkuu. Akaniambia, "Pastor, umeona?" Nikamwambia, "Mama, nimeona."
Akasema tunafanyaje? Nikamwambia sijui tunafanyaje. Akasema huyu inabidi aondoke. Nikamuuliza mama, unamfahamu huyu binti? Akasema simfahamu, lakini nikihoja. Nikamwambia sasa umeona labda amekuja na nani? Akasema sijaona amekuja na nani. Haijalishi amekuja na nani, huyo ni pepo limekuja hapa kuchanganya waume zetu na watoto wetu, litoke katika jina la Yesu. Mama, wewe kama una shida na mume wako, sasa huyu binti wa watu maskini, alafu mume wako kama aaminiki, kasi kanisani watakutana naye mtaani. We mzee, kaza macho mtazame mchungaji, hata kama ndo mambo yako. Wewe kaza tu nitazame afu tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pepo hili litoke hapa, litoke. Litoke liende. Nikamwambia mama, sasa kwa kuwa hatumfahamu na hatufahamu amekuja na nani, hawezi kutoka. Akasema pasta, basi tumtafutie nguo angalau ajisitiri. Nikamwambia mama, kwa kuwa hatujui amekuja na nani, amekuja tu mwenyewe na kilichomleta hatukijui, hawezi kutoka. Mama akasema, pasta, huyu akisali hapa mimi naenda nyumbani. Sasa si mimi ndo nimeachiwa duka. Nikamwambia amani ya Bwana iwe pamoja nawe uendapo nyumbani, lakini huyu hatatoka. Mama kwa kweli kuondoka hakuondoka. Unajua kuna namna tu watu wanakutingisha hivi kuona kama uko imara. Ibada ikafanyika. Ibada imeisha, mtoto ameshaelewa. Ibada ilipoisha, pastors, nimehubiri, nimemaliza habari za mwana mpotevu. Nikiwa nje ya mlango, si unajua zamani kabla ya COVID tulikuwa tunashikana mikono, tunashikana mikono. Yule binti alipofika pale tumesimama na wazee wa kanisa, hakunishika mkono Magomere, akanikumbatia. Akanikumbatia kumbato ambalo halina haraka, lenye pozi, halina pressure. Sasa Magomere, ngoja nikufundishe, wewe ni mme wa Juliet. Binti akikukumbatia na utaki mazoea naye, wewe mgonge gonge hivi mgongoni, maana yake ni kwamba mama niachie, time is up. Unaona kwenye mieleka mtu akibanwa sana anafanya fanya namna hii. Na wewe mtu akikumbatia tu mwambie mama imetosha, imetosha, mimi ni mme wa mtu. Sasa mimi namgonga gonga, mama imetosha. Dada hana haraka, anafanya namna hii, anafanya namna hii. Nikipiga jicho kwa juu hivi namuona shemasi mkuu kwa kike, anasema ah, kumbe mnafahamiana. Ndio mambo yako haya. Haya ndio mambo yako. Muda umeisha. Binti yule akalia. Baada ya hapo tukarudi ofisini, akasema mchungaji, leo nimefurahi nimekuja kanisani. Mimi nimezaliwa kwenye kanisa hili, sio tu kanisa la Waadventista wa Sabato, hili kanisa nimezaliwa. Wazazi wangu walikuwa washiriki, nimecheza adventure kwenye hili kanisa. Lakini miaka ya nyuma wazazi wangu walipata ajali, wakafa wote wawili kwenye ajali. Kanisa hili lilinisaidia kwenye msiba wa wazazi wangu. Baada ya msiba nikabaki peke yangu, hakuna wa kunipigia simu, hakuna wa kunitembelea, hakuna wa kuniuliza naendeleaje. Nilikuja kanisani mara moja, nilipoondoka nimejaa stress, nyumba ya wazazi ikauzwa, nimefukuzwa, niko mtaani. Marafiki zangu nimekaa sasa kwenye nyumba za kutunza watu. Marafiki zangu wakaniambia, oya, una machungu sana, yakizidi kunywa pombe upate usingizi. Nikaanza kunywa pombe, yakizidi sana kuna vitu hivi choma choma hapa, choma, vitakutoa kwenye dunia hii ya matatizo vikupeleke kwenye dunia nyingine. Anasema nikaanza kuchoma. Hivyo ndivyo nilivyoingia kwenye uraibu. Anasema lakini namshukuru Mungu, tarehe kama ya leo ndio wazazi wangu walipata ajali, na nilipoamka nikasema wangelikuwa hai wangeniamsha tukaenda kanisani. Namshukuru Mungu nimekuja kanisani na nimepokea neno lake. Unaishi wapi? Akaniambia, pasta alipokuja nikamwambia kuna hii habari, huyu binti tunatakiwa tumsaidie kwenye nyumba za waraibu. Tukapeleka ajenda kwa baraza la kanisa, likasema halina pesa, halina pesa, halina bajeti ya mwaka huo. Mama mmoja kwenye baraza lile akanyosha mkono akasema, kama kanisa halina pesa nitamhudumia huyu binti. Mama yule akaanza kumhudumia, akamhudumia, akamhudumia. Nikaondoka kwenye ile nchi. Miaka kama 9, 8, 9 baadaye, mwaka 2016 nimeenda Uingereza kwenye effort na waimbaji wa Light Bearers. Nimepiga picha, nimepost Facebook. Nikasema jamani wadau, niko mitaa ya kati tuonane. Kati ya wengi walioniandikia, dada yule akaniambia, pastor niambie uko wapi nitakuja. Nikamueleza ninapofanya mkutano. Ijumaa mosi dada akaja kanisani, sikumtambua wapendwa, sikumtambua. Sikumtambua. Amekaa kanisani. Tumemaliza ibada, tunashikana mikono, tunashikana mikono.
Ilipofika zamu ya huyu dada akashindwa kujizuia, akanikumbatia bila haraka, bila pressure. Nikakumbuka hilo kumbato la miaka 9 iliyopita. Lakini nikimtazama sasa hivi Magomere, nikimtazama ile crop top imekuwa sasa, imekuwa koti la suti, kile ki hot pant imekuwa ni sketi ambayo imevuka magoti, usoni hakuna zile rangi za ajabu ajabu. Akaniambia, Pastor, it's me, ni mimi, mchungaji wangu ni mimi. Akaniambia, Pastor, nina haraka, naomba nikutambulishe kwa mume wangu. Tukatoka hapo, akanipeleka kwa kijana. Kijana amepakata mtoto, akasema, mchungaji, huyu ni mume wangu na huyu ni mtoto wangu. Jamani, sijui kwa nini hamsemi amina. Akasema huyu ni mume wangu na huyu ni mtoto wangu. Hiyo haitoshi, anasema, Pastor, unisamee, nina haraka, mimi ni mwalimu wa watoto kule kanisani na mchana wa leo tuna program, kwa hiyo naomba nikuache nikimbie kanisani. Ngoja nikwambie, mdhambi yoyote anayemtafuta Yesu hawezi kumpata, maana Yesu ndiye anayemtafuta. Yesu ndiye anayekutafuta. Yesu ndiye anayekutafuta. Yesu ndiye anayekutafuta. Na unajua akikupata ukamwamini unaokolewa. Na unapookolewa maisha yako yanabadilishwa. Vile vipombe vinaanza vinakatika, uzinzi unakatika kama matokeo ya kumwamini Yesu. Muda umeniishia. Ninauliza jioni ya leo, je, yuko mtu kwenye kutano hili anayesema na mimi nahitaji uzima wa milele, na mimi nahitaji uzima wa milele, na niko tayari kumwamini Yesu? Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Namwamini Yesu. Simama. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Muda umeniishia, sina muda. Vituoni huko iteni watu kwa Yesu. Hii ni saa ya watu kufanya maamuzi. Je, yuko mtu hapa anasema mimi namwamini Yesu kiasi kwamba niko tayari kuacha vyote, hata kuambatana naye kupitia ubatizo wa maji mengi. Ninatamani kuzaliwa upya, ninatamani kuumbwa upya, ninatamani imani yangu ianze kuzaa matunda ya badiliko, natamani imani yangu ianze kunipeleka kwenye njia njema, natamani imani yangu inipeleke kwenye njia ya kutimiza mapenzi ya Mungu, ninatamani imani yangu inipeleke kwenye nuru ya Mungu. Kama yuko mtu yoyote hapa, kama yuko mtu yoyote anasema leo ninamwamini Yesu na ninampa Yesu maisha yangu kwa njia ya ubatizo, piga hatua uje mbele. Tuna dakika 2, hatuna muda. Unasema niko hapa, ninamwamini Yesu na niko tayari kumpa Yesu maisha yangu kwa njia ya ubatizo, piga hatua uje mbele. Natamani niombe na wewe. Njoo haraka, njoo haraka. Yesu anakuita, njoo. Njoo Mang'ombe, unaweza ukaanza kuimba. Unaweza ukaanza kuimba. Ninamwamini Yesu na ninampa maisha yangu kwa njia ya ubatizo. Kule kwenye vituo, waiteni watu kwa Yesu. Waiteni watu kwa Yesu. Inawezekana ni wadhambi, inawezekana ni wachafu, inawezekana hawafai, inawezekana hawastahili. Wakimwamini, hiyo imani itawapelekea kuzaa matunda mema. Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki dada, Mungu akubariki sana. Njoo kwa Yesu. Mungu akubariki mama. Pastor Singo, pokea mama huyu anakuja kwa Yesu. Mungu akubariki. Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine anayempa Yesu maisha yake? Njoo. Oh, Bwana akubariki dada. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Tutakuwa na ubatizo mkubwa sana. Ijumamosi tutakuwa na ubatizo mkubwa nchi nzima. Uko hapa unasema ni kweli mimi ni mchafu, ni kweli mimi ni mdhambi, ni kweli mimi sistahili, lakini ninampa Yesu maisha yangu. Ngoja nikwambie, ukimwamini, imani hiyo ina nguvu ya kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Ni kutoka imani hata imani, na mwenye haki ataishi kwa imani. Jamani, yuko mwingine aliyebakia? Yuko mwingine aliyebakia? Tunatamani kuomba.
Bwana awabariki sana. Huu uamuzi mnaofanya ni uamuzi bora kuliko amuzi zote. Kwenye vituo huko, kama upo na unasema kuanzia leo ninampa Yesu maisha yangu, ninamwamini, hiyo imani italeta badiliko la maisha. Njoo kwa Yesu, mpe Yesu maisha yako. Yes. Wana Njombe pamoja na wote mnaotufuatilia, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aongoze hatua za miguu yenu jioni ya leo. Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yenu. Abariki uzao wa matumbo yenu. Awabariki mchana, awabariki jioni, awabariki mwingiapo, awabariki mtokapo. Mwenyezi Mungu akabariki watoto wenu. Ndoa zenu zikabarikiwe. Mashamba yenu na biashara zenu zikabarikiwe. Magonjwa yenu yakaponywe. Tumaini hilo la kurudi kwa Yesu mara ya pili lidumu likiwaka ndani yenu. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Kila anayeamini amshangilie Bwana akisema amina. Kila anayeamini amshangilie Bwana akisema amina. Tuonane hapo kesho, Njombe Net Event, tumaini lenye baraka.